Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za leo, habari za wakati kama huu. Ni wakati mzuri kabisa, wakati ulioamriwa na Bwana kwa mimi na wewe kuweza kuomba pamoja na hata kuzidi kutafuta uso wa Mungu ili kuweza kuyafanya yale ambayo yalikuwa yametoweka kuweza kurejea na hata majira yetu yaweze kurejea, tuanze kuona ule upya ambao tumekuwa tukiuhitaji nyakati zote, ambao ni wakati uliowatamiwa na nguvu za giza na mazingira ambayo yanatuzunguka sisi sote. Ni wakati ambao tunajua kabisa kila jambo lina majira yake. Maanake Mhubiri 3:1 amesema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Na ukisoma Zaburi anasema na majira yaliyoamriwa yamewadia. Maanake kuna majira yanahitajika kukufikia. Kuna majira ambayo yanatakiwa kufika ili ukaone kile ambacho kilikusudiwa na Bwana. Lakini nini hichi ambacho kimekusudiwa? Yamkini ni majira mema, lakini kuna hali ambayo inageuza yale majira na kuleta majira ya uovu na kuleta majira ya wewe kuendelea kuhangaika na ukaondoka kwenye starehe, kwenye furaha, ukaondolewa kwenye kufurahia, kwenye amani. Kuna starehe ambazo unaweza ukawa nazo ambazo ni za ushindi, ambazo zinakufanya umuone Mungu kila wakati, lakini kuna starehe ambazo ni za giza, ambazo ndizo majira mengi tumepewa sisi na hata kuendelea kuangamia. Tunakwenda kuomba leo, tunakwenda kuomba kuyaita majira mapya, majira ambayo yatakufanya ucheke, yatakufanya ufurahie, yatakufanya umuone Mungu kila wakati, majira ambayo yatakuletea shuhuda, shuhuda ambayo hujawahi kushuhudia mara popote, shuhuda ambayo hujawahi hata kukusudia wewe kuiona, utakutana nayo sasa. Omba kwa imani, omba kutoka ndani ya moyo wako, na haya ndio majira sahihi sasa ambayo Mungu anakwenda kukupa. Tuombe wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako e Bwana, ninakushukuru Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya leo. Asante Bwana Yesu, maana hii ni neema Bwana. Umenipa neema e Bwana ya kuiona siku na siku. Umenipa neema e Bwana ya kuendelea kuishi nami nikiutafuta uso wako. Ninakushukuru Bwana Yesu, maana Mungu umetukuka. Umenilinda na kuniondoa kwenye mikono ya yule adui. Umenilinda Bwana, umeniponya magonjwa, umenihifadhi e Bwana na kunificha ndani ya damu yako Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya yote haya ambayo Bwana umeinua juu yangu, umeyaweka ndani ya moyo wangu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umenipa, ambaye nimekutana naye, ambaye nimemwona. Ninakushukuru Bwana Yesu katika majira haya ambayo Mungu umeniinua na kunipa ufahamu na akili e Bwana za kutafuta uso wako. Ninakushukuru Mtakatifu. Ninajua Bwana Yesu hata na adui zangu, wala ambao wanasimama, wala ambao wanainuka, wala ambao wanatembea, wote Bwana Yesu ni kwa mapenzi yako, ili mimi niendelee mbele, ili mimi nisonge mbele, ili mimi nisimame tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nimesimama kwako Bwana, ninaomba rehema leo, ninaomba msamaha Baba. Nimekutenda dhambi e Bwana, nimekutenda uovu Mtakatifu, nimekutenda mabaya e Bwana. Ninaomba rehema e Bwana, na ukunguta kila uovu ambao umekuwa ndani yangu, na kunguta kila ubaya ambao umeonekana kwangu, na yakunguta maovu yote na kila tabia ambayo imekuwa ndani yangu mimi, iliyoniongoza mimi na kuniangusha gizani.
Ninaomba rehema zako Bwana Mungu, unitazame tena na wakati huu Bwana Yesu, ukaachilie msamaha wako ndani yangu mimi Bwana. Roho Mtakatifu tena unitazame ndani yangu, unione tena e Roho, unione tena e Roho, uniongoze tena ewe Roho, nami niweze kusimama tena, ili dhambi itoke ndani yangu, nikaushinde ule uharibifu na ile njia yule mwovu ambayo imeinuka juu yangu mimi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nimesimama sasa, maana tazama, kuna majira ya uovu, ni majira ambayo yameletwa yawepo juu yangu mimi, majira yaliyozaa yamezaa laana kwangu, yamezaa magonjwa, yamezaa umasikini, yamezaa kutengwa, yamezaa kukimbiwa, yamezaa umasikini, yamezaa giza, yamezaa utasa, yamezaa uharibifu, yamezaa ukiwa, yamezaa uharibifu. Baba, tazama, yamekuwepo mapooza ndani yangu, lakini e Bwana, leo nimesimama mtakatifu, maana yako majira ambayo Bwana uliamuru yaje kwenye maisha yangu na yakuzuiliwa na yule shetani mwovu, aliyazuia kabisa, akayashika kabisa. Yamesimama sasa, yameondolewa njiani kwangu. Ninatembea sasa, na viondoa vizuizi vyote, na vifuta kabisa, naondoa kila majira yote, yale majira ya uovu, yale majira ya uovu, zile saa za uovu, zile siku za uovu, naziondoa ndani yangu, naisambaratisha zote, ziteketee kwa moto, ziondoke kabisa. Na wale wasimamizi na wale wajumbe ambao wamejiinua kwenye maisha yangu, wanatembea, wamesimama na nafasi yangu, wameukamata mwili wangu, wamekamata jina langu, wote naondoa kabisa, watoke kwenye maisha yangu, na yale majira yao na ule muda wao, ile saa ya uovu ambayo imekuwepo kwangu, imewekwa ndani yangu, imesimama ndani yangu, imeinuliwa kwangu, ili nami niangamie, ili nami niteketee. Yameinuliwa majira, ni majira ya mauti, ni majira ya misiba, ni majira ya magonjwa, ni majira ya kuanguka. Kila ninachokishika nisiweze kufanikiwa, ni majira yaliyotengenezwa. Leo nayabomoa, leo nayasambaratisha, leo nayateketeza, leo nayaangamiza, nayafuta kabisa, nayasambaratisha leo kwa jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, nayafuta kabisa. Maana roho yangu nayo imekuwepo gizani, ni kwa majira yale yaliyoamriwa kutoka kule kuzimu, ya kwamba niishi gizani, ya kwamba niishi uovuni. Roho yangu iishi mateka, iishi gerezani, niishi ndani ya uovu, niishi ndani ya mabaya, niishi ndani ya giza, ili nisifanikiwe. Leo mimi nasema katika majira haya aliyoamuru Bwana, ili mimi nisimame, naikomboa roho yangu sasa, nakomboa mikono yangu ili iweze kukamata, nakomboa hatua zangu, nakomboa mwili wangu, nakomboa kinywa changu, nakomboa nafasi yangu, nami nitainuka sasa ndani ya majira haya, ninayavaa upya tena. Navaa majira haya, majira yenye viwango, majira yenye nguvu ya kwenda kuzaa, ya kwenda kufanikiwa, ya kwenda kuongezeka, ya kwenda kuinuka, majira ya kuonekana. Inavaa majira haya, majira yenye nafasi, majira yenye kicheko, nayavaa kuanzia leo, majira ya kujenga kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Navaa haya majira, nalivaa vazi sasa, vazi ambalo litaniinua sasa na kuniketisha na wale wakuu, maana nimevaa majira ya kukutana na wakuu, nimevaa majira ya kuketishwa na wakuu, nimevaa majira ya kuiona kazi, ya kufanya kazi, nimevaa majira ya kukamata fedha, ya kukamata uchumi mpya, kukamata mali mpya. Nimevaa majira ya mabadiliko ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Zile asili za zamani zilizokuwa ndani yangu, nilizokuwa nimevaa na nimevalishwa mimi, leo naziondoa kabisa, zitoke kabisa. Yale majira ambayo nilikuwa nayo mwanzo, yale yenye mafanikio yaliyopotea kwangu, nayarejesha sasa, nayarejesha kabisa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Yale majira ambayo yalikuwa yameondoka na wale watu ambao nilikutana nao, waliokula na mimi, walilala na mimi, waliishi na mimi, walivaa na mimi, wakanigeuka, wakavaa majira yangu, wakavaa nyota yangu, wakavaa jina langu, wakavaa miaka yangu. Leo nawageuza sasa, nawageuza kabisa na kuwateka nyara. Waachie majira yangu, waachie nafasi yangu, waachie tembea yangu, waachie kuishi kwangu. Kuanzia leo, majira haya, majira ya kutokuishiwa, natembea nayo sasa. Majira haya ya kufanya makubwa, majira haya ya kuheshimika, majira haya ya kuinuliwa, natembea nayo sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Baba mbinguni, ninasimama sasa, naomba e Bwana ujitambulishe ndani yangu, uonekane kwangu. E Bwana Yesu, uonekane kwangu. Mbingu Bwana zikafunguke tena. E Bwana Yesu, ukatembee na mimi. Neema yako Bwana ifurike ndani yangu, majira yako Bwana yafurike kwangu, na hata alipokuwepo majira ya kulia Baba yafute kwangu, majira ya huzuni yakafutike kwangu, nikaione furaha, nikaone amani, nikaone kufanikiwa, nikaone faida kwenye kazi zangu, kwenye biashara zangu, nikaone umri Baba uliokusudiwa wa mimi kuishi Bwana kwa ajili ya kazi yako, nikatimize kusudi ile hatima Bwana, nami nikaione Bwana, nikajenge tena, nikafanikiwe Bwana, vile ambavyo Bwana ulikusudia viwepo kwenye maisha yangu, vikaonekane tena, vikathibitike tena kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ninapokea baraka, ninapokea uzima, napokea kibali leo, napokea majira mapya, napokea saa mpya, napokea siku mpya, napokea nafasi mpya, napokea jina jipya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mimi ni mpya na nimeinuka tena, nitatembea tena, nitainuka sasa. Hakuna kuniweka chini, hakuna kunishinda. Jina langu ni jipya, hawatonifunga tena, maana navaa moto na silaha zote za Mungu nazivaa sasa leo. Hakuna kunishinda tena, hakuna kuniweka chini. Sitoanguka tena, sitokufa mimi, sitoshindwa tena, bali nitafanikiwa, bali nitaishi, bali nitainuka tena. Na majira haya ni majira mapya yatakaonitangaza, yatakaonifanya mimi niwe mtu mpya katika Bwana, katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Mungu akulinde. Mungu akupe uzima tena. Majira haya yakawe majira mapya kwako, ufanikiwe. Unapopanda ukavune vema, kinywa chako kikazae, ukaendelee kufanikiwa na kuinuka, ukaendelee kuona uzima na neema mpya katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amina. Barikiwe.